Mheshimiwa Spika, maeneo mengi ya Magu pamoja na Sumve yamekuwa karibu sana na Ziwa Victoria. Si busara sana kuona tuna rasilimali hizi za kutosha alafu maji yale wasiwanufaishe wananchi. Sisi kama Wizara ya Maji tuna mhandisi mshauri sasa hivi anafanya kazi ya kufanya upembuzi katika kuhakikisha rasilimali ile ya Ziwa Victoria maeneo ya miji ambayo yalikuwa karibu ili waweze kupata maji safi salama yenye kuwatosheleza. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Sumve pamoja na Mheshimiwa Magu, sisi kama Wizara ya Maji tumejipanga katika kuhakikisha mradi huo utakapokuwa umekwisha kusanifiwa utaanza kwa haraka ili wananchi waweze kupata maji safi salama na yenye kuwatosheleza.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako. Wewe unatamka vizuri Wizara ya Maji. Wao wenyewe hawaiti maji, wanaita machi. Nimekuona Mheshimiwa Stanislaus Mabula, swali la nyongeza tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Na mimi ningependa tu kuuliza swali dogo la nyongeza kwa kuwa mradi unaotegemewa kutekelezwa pale Magu unategemea sana chanzo kipya kitakachojengwa kwenye jimbo la Nyamagana pale Butimba, ambao utasaidia pia maji kule Buswelu kwenye jimbo la Ilemela, lakini ikiwemo kata ya Buhongwa kama ilivyotajwa, Kishili, Lwanima pamoja na Igoma. Sasa mradi huu tayari mkandarasi wa kusambaza bomba za maji ameshapatikana na mkandarasi wa kujenga chanzo hiki kipya ndio imekuwa inasuasua. Mheshimiwa Kiswaga ameomba commitment ya serikali. Sasa Mheshimiwa Waziri atuhakikishie kwamba hii financial agreement ni lini itakuwa tayari, ni lini itakuwa tayari Mheshimiwa Spika, ili miradi hii iweze kutekelezeka kulingana na hali halisi ilivyo. Upatikanaji wa maji na uwepo wa Ziwa Victoria, Mheshimiwa Spika, haifurahishi leo watu wa mji wa Mwanza, Nyamagana pamoja na miji inayozunguka kuendelea kuchota maji kwenye visima. Nakushukuru sana.
Majibu ya swali hilo. Wasukuma amekuja juu kweli maji. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote kwanza nimpongeze kaka yangu Mheshimiwa Mabula kwa kazi nzuri anayoifanya katika jimbo lake la Nyamagana. Lakini atambue kabisa eneo ambalo litapata maji kwa 100% ni eneo la Nyamagana. Sasa sisi kama wizara kuna kazi kubwa sana inayofanyika. Hii kilichobaki ni kiasi kidogo sana. Kwa kubwa mimi ambacho nataka nitengeneze commitment kwake, sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji na sio Wizara ya Ukame, tutafanya mawasiliano ya haraka na Wizara ya Fedha kuona yule mkataba unasainiwa kwa haraka ili mwisho wa siku mkandarasi yule aweze kuhakikisha uchanzo kile cha maji kinatekelezwa kwa haraka. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Seneta Lubeleje, nilikuona swali fupi la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili niulize swali moja la nyongeza. Kwa kuwa miradi mingi imesimama, miradi ya maji wilaya ya Mpwapwa na Kongwa, hivi sasa wananchi wanakosa huduma ya maji, makandarasi hawajalipwa fedha. Je, Mheshimiwa Waziri, unasemaje kuhusu hili? Ni lini miradi hii makandarasi watalipwa na miradi ikamilike, wananchi waweze kupata maji?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Safari hii hapatoshi hapa. Maji, miradi imesimama. Mheshimiwa Hamidu Aweso.
Mheshimiwa Spika, ukimwona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Nikubaliane na yeye Mheshimiwa mbunge kwamba utekelezaji wa miradi ya maji unategemeana na fedha. Lakini kiukweli tulikuwa na madai ya wakandarasi takriban zaidi ya bilioni 104.5. Lakini tunashukuru sana Wizara ya Fedha, baada ya kufanya ukaguzi imeonekana wakandarasi ambao wanatakiwa kulipwa ni zaidi ya bilioni 88. Wameshatupa fedha zaidi ya bilioni 44 mwezi huu Machi, na wametupa commitment ndani ya mwezi huu wa 4 watatupa tena bilioni 44 katika kuhakikisha wakandarasi wote fedha zao wanalipwa. Na nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama kuna certificate yake hajalipa tuwasiliane tumlipe, na nataka nimhakikishie baada ya kumlipa ataendelea kuwa juu juu kileleni katika jimbo lake la Mpwapwa. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri, mkumbuke ahadi za mwezi wa 4, wa 5 bado tuko hapa hapa, wa 6 bado tuko hapa hapa. Kwa hiyo hapa kitaeleweka safari hii.